Hello guys, kwa majina naitwa Ruby Kache na hii ni The Ruby Kache Show. Kwa wale mashabiki zangu wote na wale ambao wanatazama hii video. Niko na mama hapa ambaye nitamuintroduce muda si mrefu. Huyu mama alinitafuta na akaniambia kuwa alikuwa na shida fulani, angeomba msaada ili aweze kusaidika. Hujambo mamangu?
Jambo mwanangu.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Florence Bahati Angore.
Malengo ya kuja hapa leo kukutana na wewe, kukutana na mimi.
Malengo kuja hapa kukutana na wewe, nilikuwa nimekuja kutafuta msaada au haya magonjwa yangu ambayo niko nayo.
Magonjwa gani?
Macho na miguu, siwezi kutembea, mwili wangu unakosa nguvu.
Unaweza kutufungulia kidogo tukaona shida ya macho?
Naweza kufungulia mwanangu.
Guys, kama mnavyoona shida yenyewe ndo ile, macho yake jicho lake moja sio zuri vile. Alafu hili lingine pia ananiambia kuwa limeanza kuwasha, kumaanisha yani ni kama ile shida imeanza kushika lile jicho lingine. Kwa hivyo mambo ni kama haya, mnaona mama yetu anahitaji msaada. Nitamuuliza tu mahali kwenye anakoishi na maswali mengine tutakuwa tunaongea ili msikize. Watoka wapi mama?
Natoka kule sehemu za Kanyango karibu na Ziwa Chatu.
Huko ni wapi?
Kama ukaenda Mgurureni.
Malindi.
Hapa Malindi.
Na hii shida yako ilianza lini?
Ilianza kama miaka 5 iliyopita hivi. Ilianza kama hivi ambavyo naona hili jicho vile ambavyo limeanza kuwasha kutoka machozi, kuwasha kutoka machozi na hivyo hivyo.
Na kutoka uchafu.
Na kutoka uchafu. Mpaka sasa hii ndio limekuwa hivi.
We.
Na ile lingine pia limeanza kushikwa nalo pia sasa hii. Kama mnavyoliona limeanza kugonjeka nalo pia.
Na hili ambalo liko na nini halioni kabisa?
Kama nikifanya hivi vidole, nikifunga hili huku nikifanya hivi vidole naona vile vidole vinapita pita, naona zile signs zinapita pita zile vidole hivi vidole, lakini sasa halifunguki kabisa yani sasa naona ile mwangaza mwangaza tu vitu vinapita pita. Basi.
Okay. Na hii shida ilipoanza ulienda hospitali ama hujawahi kanyaga kabisa hospitali?
Hospitali nilienda mwanangu General, nikaenda nikapatiwa madawa ya kuweka macho haya na miwani, lakini hayakunisaidia chochote.
Malindi hapo. Na ni muda gani ulienda lini yani? Na tangu lini hujawahi rudi tena hospitali?
Tuseme mwaka jana nilikuwa huko, lakini wakanipa dawa zile zile za kuweka macho hivyo hivyo, na hata nini hivi tayari juzi tulikuwa nini Kilifi, tukaenda mpaka Mombasa, nikafanya Kilifi nilienda kufanywa scanning na kule Mombasa nilienda nako pia nikapimwa pia nako sijafaulu hivyo hivyo.
Wakapima wakasema kuwa unahitaji kufanyiwa upasuaji.
Wakasema huu uvimbe sasa bado karibu upite ufike huku, kwa hivyo tufanye bidii ili nitolewe ili isipite hili jicho huku.
Kwa kichwa. Jamani. Na ni kiasi gani cha pesa ambacho uliambiwa unahitajika kuwa nacho ndio kila kitu kifanyike?
Kufanya hiyo vipimo wamesema ni laki ishirini, ni shilingi 20,000, 20,000, alafu hiyo nini hiyo upasuaji ni 200,000.
Upasuaji. 200,000.
Sababu napo nitafanyiwa kila kitu hapo.
Hapo Malindi General.
Mombasa.
Lighthouse to Christ Eye Center. So saizi hata ukapata hiyo pesa kesho unaenda.
Nikipata hiyo pesa mwanangu, mimi kesho naweza kwenda nikafanyia kila kitu mimi. Huu ugonjwa mimi yani hata sina raha kabisa, kula kwenyewe yani ni shida. Saa hii kula kwenyewe ni shida, sipati kula vizuri. Kula kwenyewe ni kwa shida shida, ndio hivyo. Alafu magonjwa nayo ndio hayo yamenikaba. Mwili wangu nao unaisha, unakosa nguvu. Haya,
Na miguu nayo ina shida gani?
naomba usaidizi. Miguu nayo mwanangu mpaka nini niliambiwa inakosa nguvu kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa hiyo jicho.
Okay. Una watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Huu ndo msichana wangu wa kwanza.
Wengine ni wadogo. Guys, kama vile nilivyowaeleza, huyu mama amenifuata na kwa kweli anahitaji msaada na ni urgent kwa sababu tumeona jicho lake haliendelei vizuri. Na alienda Lighthouse akaambiwa kuwa kuna hela ambayo inahitajika na vile vile anahitaji kufanywa upasuaji. Na hela ni zaidi ya 200,000 kama vile alivyotueleza. Na mimi siwezi peke yangu, naomba well wishers, wale mashabiki zangu, naongea na Amina Mnyazi, Mheshimiwa Amina Mnyazi kutoka Malindi, kwa sababu huyu mama amenifuata kutoka Malindi. Naomba kama utaona hii video mamangu, tuweze kumsaidia huyu mama ili aweze kupata matibabu. Area MCA, sijui area MCA jina lake, lakini pia mnaweza mtag. Mama, umesema unakuwa ni wapi area yenu? Malindi ka?
Malindi kule upande wa Mguru, kama unapanda kwenda Mgurureni kule Kanyango.
Mgureni.
Mgurureni.
Mgurureni. Area MCA wa hiyo place ambayo inaitwa Mgurureni, watu wa Malindi jamani, mnaweza kumtag watu wa Malindi, sehemu inaitwa Mgurureni, mumtag MCA na yule yoyote ambaye angependa kuchanga, ni shilingi 5, ni shilingi 10, ni 500, ni 20,000, tumsaidie. 200,000 guys, si pesa nyingi za kuwa zitatutatiza sisi tukiwa kitu kimoja. Mimi mwenyewe nitachukua hilo jukumu la kumsimamia huyu mama mpaka tuhakikishe amesaidika. Kwa hii video naeka namba ya simu hapo chini yake na yangu. Yoyote ambaye anataka kumfikia direct ni sawa, yule ambaye pia anataka kunifikia mimi ndio amsaidie yule mama pia ni sawa. Naombeni tuwe pamoja guys, tuweze kumsaidia mama yetu apone.